Hali gani ndugu mpenzi mtazamaji wa Mahuzo Classic TV? Leo timu ya Mahuzo Classic TV tuko hapa na tuna host star zaidi. So tunataka kwenda kuhostiwa na msanii maarufu anayeitwa Steven King anayefanya vizuri kwenye tasnia ya muziki kwa hapa kwetu. Hivyo tunataka tuzungumze naye mawili matatu, maana siku hizi amekaa kimya sana. Mambo vipi brother?
Kama kawa ni kwema.
Kwema, unaendeleaje?
Mungu mkubwa, tuko sawa.
Unaweza kutuambia siku ya leo imeanzaje?
Siku ya leo imeanza vizuri. Tutamshukuru Mungu kwa sababu tu tumeiona asubuhi.
Ndio. Siku hizi yani upo kimya sana kimziki, yani hatukuoni. Sijui unaweza kutuambia sababu ni nini ambayo imesababisha umekaa kimya kiasi hiki?
Sababu zipo nyingi. Sababu zipo nyingi ila naweza nikasema kuna sababu moja kuu.
Sababu gani hiyo?
Hii hapa naweza nikaita kama private life, lakini kwa vile umeniuliza ngoja nikwambie.
Ndio.
Mimi kidogo tumeishuana na bosi wangu.
Mmeshuana na bosi. Mmeshuana kwa lipi hasa? Kipi ambacho mlitofautiana mpaka mkafikia kwenye hatua?
Unajua yeye kama bosi wangu, mimi pia kama naweza nikasema mfanyakazi wake.
Ndio.
Mimi kuna vitu fulani ambavyo naweza nikavihitaji kutoka kwa bosi.
Ndio.
Kwa sababu yeye namtegemea kwa namna moja ama nyingine kunipeleka sehemu.
Ndio.
Lakini yeye pia anatakiwa kuniheshimu mimi kama msanii wake.
Kwa hiyo unataka kutumaanishia kuwa bosi wako hajakuheshimu?
Sijamaanisha hivyo moja kwa moja. Lakini unajua mimi ndo ninayejua kitu ninachokwenda kukifanya studio, sawa?
Ndio.
Na mimi ndo ninajua ni kitu gani labda naweza nikakifanya, kwa sababu yeye anakuwa hayuko na mimi kule nakwenda.
Ndio.
Mimi naweza kuwa na plani fulani, sawa, tukaileta mezani tukaizungumzia, lakini asiwe yeye ni mtu wa kutaka kila anachokifanya, anachotaka kifanyike yeye ndo tuende nacho hicho hicho.
Ndio.
Yeah. Mimi ni msanii, nina idea zangu. Labda kama mambo ya promotion naweza nikamwambia labda boss, hebu tufanye kwanza hapa hivi. Yeye akataka tufanye kitu kimoja kile kile kila siku. Alafu nikilalamika inaonekana labda mimi sina heshima labda kwa bosi na kwa mimi ni mbaya. Basi kafikia hatua tumekaliana kimya tu mpaka leo.
Kwa hiyo ndo sababu muhimu.
Yeah, naweza nikasema hivyo. Ila pia sababu muhimu ni kwamba sio kwamba hawaji watu wengine kunitafuta hapa.
Ndio.
Lakini ni kwa kuwa sisi ni wanaume, wanaume leo mnaweza mkafarakana, kesho mkakaa sawa. Alafu ukizingatia ni mtu ambaye tumetoka naye mbali sana, amefanya vitu vingi. Huenda anaweza akajikosoa akarudi. Ila katika muda fulani basi mimi mwenyewe naweza kuamua nikaenda kwa bosi mwingine.
Mwaka jana tumeona ulikuwa umekaa kimya sana. Hata kwa mwaka jana hujafanya kazi yoyote. Sasa hivi tumekwenda kuanza mwaka mwingine. Unaweza ukatuambiaje?
Ya, mimi niwaambie tu kitu kimoja kwamba yaliyopita amepita.
Yaliyopita amepita. Ukiwa unamaanisha nini kwa mwaka huu hasa?
Hapa namaanisha kwamba yaliyopita amepita, ina maana mwaka jana kama sijafanya kitu chochote, ina maana mwaka huu ni mwaka wa kujikosoa.
Ndio. Oho. Pia hivyo tunasikia fununu kuwa kuna EP unataka uiachie siku hizi. Ni kweli ama vipi au ni maneno ya watu tu?
Ya, kuna EP ambayo natakiwa niachie.
Ndio.
Ya, ila sijajua ni mwezi huu aidha mwezi ujao. Lakini hivi karibuni naenda kuachia EP.
Aha. Vipi kuhusu kolabo ambazo ulikuwa unapiga na wasanii wa hapa kwetu? Hakuna mmoja hata ambaye anatamani kufanya kazi na wewe kwa muda huu ambao umekaa kimya?
Mimi nafikiri kitu kinachoonekana ndo kinaweza kufuatwa zaidi.
Ndio.
Lakini wasanii wenzangu wengine ambao mimi wananijua kama Teven King, kuna wengi tu ambao wanatamani kufanya na mimi kazi.
Ndio.
Lakini kuna namna ambavyo mimi mwenyewe nilikuwa nikisema bado.
Ndio.
Kutokana na kile ninachokijua mimi mwenyewe. Yeah, but this time Teven King anarudi.
Okay, ndugu mpenzi mtazamaji, nafikiri uko na sisi kwa makini sana. Msanii wetu maarufu ambaye anafanya vizuri ambaye anaitwa Steven King, hivi suni tu anakwenda kuachia EP yake. Nafikiri mwenyewe umekwenda kumsikia. Muda si mrefu tu anakwenda kuachia EP yake, tena anarudi kwenye uhalisia wake wa muziki kama alivyosema.
Sawa, sasa umesema kuwa hivi soon tu unakwenda kuachia EP yako. Hiyo EP yako ni bosi wako huyu huyu ndo amekusimamia ama vipi?
Hapana, kwa haraka haraka mimi sijasimamia na mtu yeyote. Ila ikitokea kwamba mimi naenda na siku hizi chache ambazo naenda kuachia, akaja tukakaa sawa, basi tutaifanya mimi naye. Lakini ikitokea kwamba yeye tutaendelea kuwa hivi hivi, basi mimi sina jinsi. Tabia nijisimamie mimi kama mimi.
Kwa hiyo nataka kuambia mashabiki zako kwa EP ambayo unakwenda kuiachia soon umejisimamia mwenyewe.
Of course.
Okay. Kwa hiyo ukipata bosi mwingine ambaye anaweza kukusimamia kwa siku hizi chache ambazo unataka kutoa EP yako, unaweza kufanyaje?
Kwanza mimi naweza kumshukuru Mungu kwa sababu ni swala kubwa sana na itakuwa ni tofauti na vile ambavyo ningejisimamia mwenyewe.
Ndio.
Kwa sababu tutasukuma gurudumu pamoja, itakuwa nyepesi.
Ndio.
Yeah.
Sasa kama tunavyokujua wewe Tevem King, tunakuona kwa pande mbili, kwa upande wa music na movie pia. Mwaka jana tulikuona umetoa movie. Sasa tunataka kujua kuwa meneja wako wewe ndo alikuwa amekusimamia kwenye upande wa movie ama vipi, ulikuwa na meneja mwingine ambaye alikuwa amekusimamia kwenye masuala mazima ya movie?
Upande wa movie kuna watu wengine ambao ni tofauti wa huku kwenye music. Yeah. Kwa hiyo nilifanya chini ya uangalizi wa management nyingine.
Aha. Kwa hiyo kumbe upande wa music kuna management nyingine na upande wa movie kuna management nyingine.
Yeah, kimovie movie kuna management, kimusic kuna management.
Oh.
Yeah.
Vizuri sana. Sasa kwa mwaka huu unaweza kutuambia nini kuhusiana na swala lako kuu la movie?
Mimi swala la movie halijawahi kwenda chini hata siku moja. Yeah, unajua naweza nikasema kwanza kwamba simtegemei meneja sana kwenye swala la movie.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu mimi ni msanii ambaye ni wa kuitwa na kuitikia wito. Kwa hiyo mtu anapokuwa na kitu chake akashikwa mkono akamwambia kwamba bwana, hebu muite mtu fulani mtu fulani waweke hapo. Mimi nitaenda kwa sababu ni kazi.
Ndio.
Ni kazi na najua kule kidogo mkono unaenda kinywani. Kwa lazima niwajibike.
Ndio.
Yeah.
Sasa umesema kuwa hapo kwenye upande wa movie hapo kidogo ndio mkono ulikuwa unaenda kinywani. Na sisi kama vile mashabiki zako waga tunakuona sana unajishughulisha sana na masuala ya muziki. Kwa hiyo kwenye masuala ya muziki mkono ulikuwa uendi mdomoni au vipi?
Unajua kuna kitu ambacho kipo kwa wingi na kingine kipo kwa uchache. Kwa hiyo kwenye movie mimi ni mtu wa kuitwa.
Ndio.
Bwana njoo, ila kwenye music mimi si mtu wa kuitwa.
Ndio, kwa hiyo nataka kutumaanishia kuwa bora kazi ya movie kuliko music.
Hapana, zote bora.
Zote bora.
Ya, ngoja nikufafanulie vizuri hapa.
Ndio.
Kwenye mziki, kama nilivyokuambia nilikuwa na bosi ambao tulifarakana.
Ndio.
Kwa hiyo kwenye mziki mimi nilikuwa nafanya, yani anafanya kwa sababu mimi ni mziki, ni kipaji changu nakipenda, nafanya sawa.
Ndio.
Nikiamua leo niingie studio tunaenda. Kesho tuingie studio tunaenda. Ibane, tupange mwongozo fulani tunaenda. Sawa. Lakini na penyewe si lazima mkono uingie kinywani. Ya, ila kwenye movie sasa siwezi nikafikiria kwamba mimi niandike story yangu ya movie hapa. Na kwamba nifikirie kwamba hivi niingie location, boss yeye anifanya hivi tuingie location tucheze movie hapana.
Ndio. Ndio.
Ni mtu akiwa na kitu chake anakuja ananiita. Ya, anafanya na yeye anafanya anachotakiwa kufanya kwangu hivyo.
Oh. Basi sawa. Vipi yawezekana ushawahi kuwa na tofauti baina yako na msanii mwingine wa hapa kwetu? Tunataka kujua hilo, labda alishawahi kutokea.
Tevem King si mtu tofauti na mtu yeyote.
Ndio.
Kila msanii mwenzangu ni rafiki yangu. Ya, labda yeye atengeneze vitu vingine.
Ndio.
Unajua kuna wasanii ambao ni kama sijui tuongelee ni kitu gani.
Ndio.
Siende moja kwa moja nisije kukufuru au kuwatukana hapa.
Ndio.
Ni kama kuna akili fulani ambazo wanajijengea kwamba mimi nikiwa ni msanii ndo niwe naishi kama hivi.
Ndio.
Mimi siishi hivyo sister. Tevem King ni mtu ambaye ukimwangalia mtaani unamuona ni mtu wa kawaida.
Ndio.
Niko peace na kila mtu.
Ndio.
Ya, licha kuwa kuna sehemu unaweza kufika msanii mwenzako akataka labda akuoneshe kwamba yeye ni mwamba.
Ndio.
Lakini unaangalia unasema tu puuzi tu.
Ndio.
Yeah.
Sasa ikitokea msanii mmoja miongoni mwa wasanii hapa nyumbani anaamua kuleta tofauti na wewe, utalipokeaje hilo au unaweza kufanyaje?
Utofauti kama vipi yani? Labda tudundane ngumi unakuwaje?
Sio mpaka kudundana nani ngumi tu, inawezekana kuna vijembe vya maneno anaweza kukutumia nini, eh? Mnakutana ikiwa ni kwenye show, afu anataka kama vile kuweka wewe ni hadhi ya chini. Hapo inaweza ikawa imekaje?
Unajua nini? Anataka kukuweka hadhi ya chini.
Ndio.
Yule ni wa chini kwako. Kwa sababu hakuna mtu anaweza kuja kukufuatilia wakati yeye hakuogopi.
Ndio.
Umeona bwana? Kila mtu anayeogopeka ndio mtu anayefuatiliwa. Kwa hiyo hata mimi pia hayo mambo nayaonaga. Mtu anapokuja na mambo yake ajabu ajabu, mimi naweza nikamwangalia nikamwona ni mjinga tu. Umeona dada, ni mjinga tu. Haina sababu kwamba mimi ni msanii ndo naweza nikaishi tofauti na msanii mwenzangu. Aya, kisa nini sasa? Ndio maana mambo ya nani ya kiki mimi sijui Yaani waga sipendelei hata kama ndo ni kitu ambacho kinanipandisha kinifanya nionekane.
Waga huyapendelei kabisa.
Lakini mimi mambo ya kiki, mambo ya sijui ndo nishatengeneza vitu fulani na msanii mwenzangu. Hakuna. Mimi ni mimi, nitabaki kuwa kama mimi Tevem King. Najua, sijui basi.
Ndio. Wewe kama msanii ukiwa location kwenye masuala mazima ya movie, unapata changamoto gani, na ukiwa location kwenye upande wa music huwa unapata changamoto gani?
Oh, changamoto kwenye kila kazi lazima ziwepo.
Ndio.
Ya, lakini tukisema upande wa music, changamoto za location, labda vitu vipotee, vitu vivunjike, sawa.
Ndio.
Labda watu washakuwa na njaa afu umechelewa kuwalisha, wanaanza kuelewa ni vipi na kwaje. Kwa hiyo ni changamoto, ila kusema kwamba nikikaa mbele ya kamera sina changamoto yoyote.
Ndio.
Yeah. Ila kwenye movie pia ni hivyo hivyo. Changamoto ni pale labda ambako ushapewa action, kuna kitu umesahau kidogo, sisi ni binadamu sio?
Ndio.
Labda director ni mkali akakufokea na wewe ukajisikia inakuwaje ukanifokea.
Ndio.
Sio la kawaida tu tunaelekezana, kwa zote ni changamoto.
Ndio. Kwa hiyo kuhusiana na hizo changamoto huwaga mnazisolveje kwa mfano?
Ni maelewano tu kwamba unaweza kumuelewesha mna kama kuhusiana na swala la chakula. Hilo swala watu wengi sana wanalipigania.
Ndio.
Ushatoka asubuhi mpaka saa ngapi hamjala, kwa ile watu wanasumbua ni kuwaelewesha tu. Bwana, hapana, kuna kitu kinakuja. Unaweza toka ukamdanganya ili aelewe kwamba Yes, kumbe kitu kipo hapa.
Ndio. Sasa unaweza kutuambia kuwa Tevem King ni mtu wa aina gani?
Tevem King ni mtu mpole.
Ndio.
Ni mpole.
Ndio.
Ni mtu wa amani.
Ndio.
Ya, ni mtu wa kawaida sana. Japo kuna watu wananikuza, lakini mimi ni mtu wa kawaida sana.
Ndio.
Yeah.
Kwa hiyo kwa hao watu ambao wanakukuza na unavyosema kuwa Tevem King ni mtu wa kawaida sana, kwa hiyo hutaki wanavyokukuza ama vipi? Maana sijapelewa hapo.
Mimi nimaanishe kwanza kwa kila binadamu, kila binadamu ni mtu wa kawaida.
Ndio.
Yeah. Kwa hiyo ndio maana nasema kwamba yule binadamu anayependaga yeye kujikuza huwa anashushwa.
Ndio. Ndio.
Yeah. Kwa hiyo wewe ukiwa ni mtu wa kawaida, huna makuu mengi, watu watakupa makuu kutokana na yale wanayoona kwako.
Ndio.
Na hivyo ndivyo nilivyo.
Ndio.
Yeah. Mtu ananiona da, yule mshikaji yule. Yule mwamba sana. Lakini mimi sitaki kujifanya kama mwamba. Yeye ndo ajue mimi ni mwamba.
Ndio.
So mimi niseme mimi ni mwamba afu mimi ni kadude kadogo hapa.
Ndio.
Hivyo ndivyo nilivyo mimi Tevem King.
Ndio. Sasa kuhusiana na swala kuu la mtandao, maana wewe kama msanii endapo ukiposti comment gani ambao waga, yani huwa upati comment za kukuumiza moyo ama vipi?
Comment zipo.
Ndio.
Comment zipo. Kuna comment moja inayokutana nayo.
Ndio.
Kuna jamaa aliandika pale kwamba huyu naye akijaga na kamoja anaenda tu.
Ndio.
Kwa hiyo kidogo ilinitouch. Ilinitouch lakini ilinifundisha kitu, ni ukweli.
Ndio.
Ya, kwa hiyo nilifunzwa kutokana na comment hiyo na nikajikosoa kwa namna moja.
Kwa hiyo kipi ulichokiposti mpaka kafikia tu kucomment hivyo, na alivyo comment hivyo ulipitia maumivu magumu kiasi gani?
Sijapitia maumivu mengi.
Ndio.
Lakini ni swala tu ambalo ndio lilinigusa.
Ndio.
Lakini pia likanitengeneza. Kuna nyimbo niliimba.
Ndio.
Inaitwa Monica.
Ndio.
Monica. Hiyo nyimbo nilifanya mwaka juzi. Mwaka juzi tarehe za mwishoni mwishoni.
Ndio.
Kwa hiyo akaja pale juu jamaa akaandika huyo naye.
Ndio.
Kuna namna ameandika afu ameweka vimoji fulani fulani sijui
Vimoji fulani kama vya kukuumiza hivi.
Kwa hiyo hiyo ndio comment ambayo nishakutana nao ya kunigusa kidogo.
Ndio.
Lakini sio kwamba alinitusi, hapana.
Ndio.
Alinielekeza.
Ndio.
Unajua tunazungukwa na mashabiki na hao hao ndio wanatuelekeza sisi.
Ndio.
Hivyo.
Kwa siku za hapo nyuma ulikuwa umekaa kimya sana, na kwa sasa hivi umetuambia kuwa mwaka huu suni tu nakwenda kuachia EP yako. Unaweza kuingia neno gani kwa mashabiki zako ambao wanakuona kupitia channel ya Mahuzo Classic TV?
Ya, mimi ni waombe tu mashabiki zangu.
Ndio.
Kama vile ambavyo walikuwa wananisubiri kwa muda mrefu na wengi walinisumbua sana.
Ndio.
Wengi walinifuata DM wakanisumbua sana. Oh, sasa mbona hatukuoni nini?
Inabidi hivyo.
Ya, kwa hiyo mimi niwaombe tu kwamba vile ambavyo walikuwa wanataka mimi nije tena kama TEVEM King.
Ndio.
Ndio hivi nakuja.
Ndio.
Kwa naomba wanisupport pale ambako patapelea, basi naomba waniinue.
Ndio.
Ya.
Tunashukuru TEVEM King kwa muda wako ambao umekwenda kutupatia kwa kupiga stori za moja mbili tatu. Tunashukuru sana. Pia ndugu mpenzi mtazamaji wa Mahuzo Classic TV, huo ndo mwisho wa kipindi chetu. Tulikuwa na msanii wetu ambaye anaitwa TEVEM King. Amesema kwa hivi soon tu anakwenda kuachia EP yake. Kulikuwa nami mtangazaji wako Tishahi. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment channel ya Mahuzo Classic TV. Ciao.